Niacheni, hii ni nyumba yangu.
Ati nyumba yako, toka.
Toka. Hebu kwangu.
Toka.
Toka kwangu kabisa.
Toka. Letea acha mashetani. Shika mabagi zako uende.
Hata wewe mfuate.
Jaribu medical but I work.
Umeendaenda hosi sana.
Nimeenda hosi huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu polepole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali tutapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako. Huku unasema ni kwako.
Mi si bwana yake.
This is my house.
Nitawaelezea mi ni nani. Situkae chini basi tuongee.
Chapa yeye kabisa.
Mimi haki mtulie haki.
Chapa yeye.
Ni kama mzazi wake na unamfanyia
I thought mama promised me a mockingbird, and each note that she sings kind of reminds me of her.
Mzazi yake alikufa.
A brand new bottle.
Msipigane haki, msimpige. Mami haki, unajua ndo kama mzazi hapo.
Toka, toka kwa kijana wangu. Toka kwa kijana wangu. Toka, toka, toka.
Na umekula pesa yangu wewe.
Sijakula pesa yangu. Sijakula pesa yangu.
Msipigane haki. Msipigane haki manze. Mami haki sikue hivyo.
Pesa gani tumekula?
Sasa wewe bro na
Mtoto wangu. Niachie.
Usipigane hapa bro. Usimpige. Haki mnamuumiza na amechoka.
Akapumzikia huko.
Eh?
Peleka polisi. Hebu toka.
Mwamusha ende. Sitaki huyu mwanamke.
Niwe.
Sitaki huyu mwanamke.
Hapa kwa aje?
Sasa wewe brother toka uende bro.
Hii ni boma gani?
Toka uende bro.
Toka.
Wewe bro toka uende.
Hapa ni kwangu, siendi.
Toka uende bro.
Sukari imepanda. Niue.
Haki msivuruge. Msivuruge. Mwacha basi.
Sitaki huyu mwanamke hapa mimi.
Siendi, hii ni nyumba yangu, sitoki.
Tokeni.
Siendi.
Toka kwa kijana wangu.
Usipige haki. Haki mami si utulie.
Hapana. Atoke huko. Niache.
Haki si mtulie kidogo. Haki mtulie kidogo.
Kwa kijana wangu. Toka kwa msichana.
Hiyo pati yake iko wapi?
Si utoke kwa kijana wangu.
Haki mami, unajua wewe ndo kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si vizuri.
Si alisema mzazi wake alikufa. Mimi si mzazi wake.
Usitupanisha bagi yake haki.
Mimi si mzazi wake.
Wewe si mzazi wake.
Ah, mimi si mzazi wake. Mzazi wake alikufa.
Sasa si yeye ndo kama wewe ndo kama mama yake sure.
Hapana. Mimi ni mama huyu kijana wangu.
Machozi ya laana hapa.
Anajifanya unalilia hapa nini?
Haki basi.
Unalilia hapa nani? Nani amekufa hapa?
Niache.
Bro, haki ufanyie bibi yako vizuri.
Simfanyii nini? Huyu ni bibi yangu huyu.
Siendi.
Bibi yangu huyu.
Si bibi yako?
Huyu simjui. Na wewe si bibi yangu.
Na si alikuwa anakutumia pesa, alikuwa anakutumia pesa every time bro.
Chukua mwende na yeye. Hebu toka.
Pesa gani alikuwa anatuma?
Kwani alikuwa anakutumia pesa kabisa?
Pesa gani nilikuwa natuma?
Sasa wacha nikuulize. Venye unasema hii nyumba ni yako. Ngiri nane yenye ulikuwa unatuma inaweza jenga hii nyumba?
Ngiri nane hizo ni simiti ngapi?
Ngiri nane.
Surely.
Mimi mwenye nilikuwa nakutumia 30,000 ni ngiri nane.
Hii nyumba ilikula simiti ngapi?
Hiyo ni shida yangu kujua ama shida yangu kutuma
Si alikuwa anakutumia pesa every time bro.
Inaweza kaa ni ngiri nane. Naweza jenga hivi nyumba. Naweza jenga hii gate. Wewe ukiangalia hii gate ni ya pesa ngapi?
Na si alikuwa anatumia paka, alikuwa anatumia paka mama mkwe. Haki mami ufanye vizuri.
Ngiri nane inaweza jenga hii nini? Hii mlango ya gate. Inaweza toa.
Toa machozi na huko. Enda ukalie na huko.
Niachilie.
Angalia mashetani hapa.
Toka uende.
Kwako aje?
Niache.
Hebu toka uende.
Hii ni nyumba yangu, siendi.
Usiume mamangu na pressure hapa.
Uko na evidence.
Muka uende wewe.
Uko na evidence yako.
Niko na evidence. Mama, unaweza sema hivyo?
Uko na title deed?
Mama, unaweza nifanyia
Uko na title deed?
Title deed nani ako nayo?
Unaweza nifanyia
Title deed ni ya kijana wangu.
Pesa.
Kwa sababu mimi nilimtumia pesa bila kujua, nilikuwa najua ananipenda na pesa tulikuwa tuna
Hata hakuna.
Shamba inasoma nani?
Pesa imeandikwa ni yako.
Shamba inasoma nani?
Kwa pesa kuna jina yako.
Na unasema ulitumia kijanangu, toka uende.
Shamba inasoma nani?
Hebu fanya kuamka.
Shamba inasoma nani?
Jipe shughuli.
Toka kwangu.
Stoki. Jipe shughuli.
Fanyaje? Amuka.
Usimvuruge yake.
Hey.
Hebu niache wewe.
Akimpea tu time kidogo hata apumzike bana.
Akapumzika
Hamjafanya
Anapumzika nini?
kwako.
Niache
Anapumzika nini?
Kwako.
Anapumzika nini bro?
Niache mimi.
Eh?
Anapumzika nini?
Hata apumzike kwako.
Aki bro usimvuruge.
Unapumzika hapa ni nini?
Usimvuruge.
Niache.
Toka uende.
Hebu
Toka.
Niacheni, hii ni nyumba yangu.
Ati nyumba yako, toka.
toka. Toka. Hebu toka kwangu.
Toka.
Toka kwangu kabisa.
Toka. Letea aje mashetani. Shika mabagi zako uende ba. Hai?
Hata wewe mfuate.
Kamera zako na usiairudi huku kwetu.
Unatuchukulia.
Wacheni, hii ni nyumba yangu.
Toka uende.
Tokeni.
Hey.
Toka hapa na mabwana zako uende huko.
Mamu ingia. Mamu ingia. Na next time uje huku kuna mwenyewe, unasikia?
Aki amfanyi vizuri.
Si kukuja kukanyanga kanyanga hivyo.
Kai. Mtajuta nawaambia.
Tunajuta nini?
Mtajuta.
Na nini?
Pesa yangu yote, shilingi yote mmeshaikula, mtajutia.
Enda utafute Muislamu mwenzako wewe.
Acha tungoje basi. Hata ndio huyu.
Aniambia nini? Kwanza hata huyu ni bwana wako. Ai.
Sasa kwenda huko.
Unakuja kutufuruka hata
Unakuja kuharibu boma za wenyewe kwa nini? Wani boma imesimama unakuja kuniharibia.
ati boma yake.
Hii ni jasho yangu madamu. Jiheshimu sana.
Mama, unaweza nifanyia hivi?
Hii ni boma yako, uliacha boma ikiwa hivi.
Jiheshimu sana.
Ona.
Hii ni mimi nimesimamisha hii boma.
Ona.
Hii ni jasho yangu, unasikia?
Ai.
Hebu kanyaga kubwa kubwa.
Na usiai kanyaka hapa tena. Naweza kufanyia kitu mbaya sana.
Lakini bro amfanyi vizuri. Kitu mimi nasema, yani mtu ametoka hiyo safari yote
Vizuri
Hatufanyi poa ni
amekuwa tu hapa.
tutafanyiwa baadaye mbinguni.
nini? Hatufanyi poa ni nini?
Hadi mama umekuwa ukitumiwa pesa na una behave hivyo sure.
Pesa ngapi anasema 8,000?
Pesa gani?
Si hesabu tumrudishie.
Pesa gani? Ni pesa gani alinitumia mimi?
Sasa 8,000 ni ya kujenga.
Pesa napewa na kijana yangu.
8,000.
Kijana yangu ndiye ananipea pesa.
Hii 8,000 si unaenda unanunua nguo ama
Hakuna pesa amenipea mimi.
Sasa hata sijui ni kesi ya nini tuna
unajenga nyumba?
So nimekuwa nikikutumia pesa, si ndio?
kesi hapa.
8,000.
8,000 si pesa.
Wewe shida hapo na kutuma tu ati nilituma nilituma nilituma. Sio wadi toka
Pia wewe.
Cha kutuharibia siku.
kwa kinywa chako.
Pia wewe.
Kutuma kutuma.
Cha kutuharibia siku.
Heri ungenipeleka cash, ningekubali.
Mama, pia wewe.
Kutuma kutuma kutuma. Na labda ulituma ikapotelea kwa hewa ama ikaenda wrong number.
Nakuja kufuruka mama yangu na ni
Nikaenda wrong number.
Kutuma kutuma.
mgonjwa bado.
Hata hakuna message hapo, ni AI ame nini
Yeye amechanganyikiwa huyu.
So ni AI imejenga hii nyumba na kila kitu.
ametengenezea huko. Ah, hizo message zake za takataka anasema hapo.
Hii 8,000 haiwezi jenga hapa nyumba.
Na maombi yangu.
Wewe hata ukiangalia hii nyumba hii.
Maombi.
Maombi yangu imejenga hii nyumba.
Ai.
Ki mama ukai uko na roho nzuri.
Tulikuwa tunaenda nini kwa Katoroni kuomba.
Fanya acha hata mnatuharibia wakati.
Alafu unakuja kuangusha boma imesimama hapa.
Simuende.
Hebu hata sijui tuna kesi nini, bibi, hebu ingia tukakule lunch.
Simuende. Ai. Watu ni niendeni na makamera
Hebu endeni.
Si tuko nje already bro.
zenu.
Na visirani zenu, hebu tokeni.
Sasa
Mama.
Si wataleta Diana hapa kwa compound. Si waende kabisa.
Wewe ingia ndani,
Hmm?
Hebu ingia kwanza.
ingia ndani, ingia ndani.
Kijana wangu,
Ah.
Ingia ndani.
ulikuwa umeona nini hapa?
Ingia ndani, achana na huyo
Hebu ingia mami.
Kijana wangu,
mwanamke aende. Ingia ndani.
Mama ingia.
nateseka.
Hebu ingia mami.
Ingia ndani.
Naumia moyo.
Nasikia bro.
Hebu fanyeni kutoka.
Siyai kanyaka hapa tena.
Na si watoke.
hivyo ndio umeamua.
Hata kwa nini wabebeleza?
Mimi nimeamua hivyo.
Unaweza nifanyia hivi?
Hey.
Wewe uko na bwana yako wewe. Mimi si bwana yako sahi.
Sasa kuja na bwanake hapa si waende.
Bwana yake ni nani? Unajua vizuri amekuwa kazi ndugu yangu.
Si ni wewe.
Hata tumesikia kama amekuwa kazi.
Mimi nimekwambia mimi si bwana yake.
Huyu si bwana yangu.
Si bwana yako, natembea na mtu mwenye si bwana yako. Na ni wanaume wote.
Msichana. Msichana. Kijana wangu sio kuhubiri, anahubiri.
Mtu ameolewa anatembea na mabwana za wenyewe.
Anakuambia utoke uende.
Si ndio nashindwa?
Labda kuja na msichana tungeelewa, lakini sasa unakuja na mwanaume mwingine kutuonyesha nini?
Utoke kwa hii compound. Hutakikani. Hey.
Kwani hiyo tini yenu inamuonyesha hivyo?
Si ni bwanako?
So ilifaa kuja na mwanamke si mimi maybe.
Eh!
Of all people mbona akakuchoose?
Lakini ya kwanza mmenikana. Ya pili mmesema situmangi pesa yote.
Unakano na ujulikani.
Sasa tena mnageuza statement zenyu zote.
Unakano na ujulikani, ujulikani unakano na nani?
Si wewe umesema unijui.
Huku umeolewa, ulikuwa kwa nyumba za mabati. Hii ni ya mabati.
Huko ndio tumetoka na huyu mtu unaita mzee wako.
Hii nyumba huku acha.
Sasa hii nyumba hii
Ushai kuja ukapata hii nyumba ikiwa imejengwa ama ndio umekuja saa hii?
Si ndio? Nilikaa 4 years tukiwa na huyu tukajenga nyumba. Venye nilirudi ndio nimekuja nimekaa 2 months, nikamwambia acha nirudi kidogo then I'll come back. Ndio mguu imeleta shida, nimerudi after 6 months. Sasa nakuja napata ati mpaka ako na bibi, ako na mimba.
Lakini ulikuwa umeacha hii gate. Ulikuwa umeacha gate ya Kayafa.
si tena shindwa.
Ulikuwa umeacha gate ya Kayafa. Hakukuwa na hizi nini hizi,
Oh, so alikuwa.
Ma'am, hii nyumba ilikuwa imebakisha
kulikuwa kubaya sana.
Umesikia alikuwa.
kidogo.
Ilikuwa ya mabati.
Hiyo time huyo alikuwa.
Kwa hivyo huyu unamjua.
Huyo walikuwa na date.
Ma'am.
Nilikuwa nimeletewa kwangu.
Wewe uende ukae huko miaka yote, uleta hapa
Ma'am.
Miaka 4 hii nyumba tumejenga kuanzia chini.
mashida zako, umefutwa kazi huko, unakuja kusema nyumba yako.
Wewe ushaifanya kazi miaka yako yote.
Hajafutwa kazi.
Fanyaje? Siuende kwenu.
Si umejua nimekuwa mgonjwa mguu.
Si uko na kwenu? Hii hainihusu.
Ulinisaidia aje?
Ulikuwa kazi kuwa mgonjwa mguu.
Hii hainihusu.
Ni kazi gani hiyo ulikuwa?
Naweza kuwa mgonjwa alafu ufanye kazi.
Kama ulikuwa mgonjwa mguu.
Cha kutuharibia siku hapa.
So nyinyi mlikuwa mnafurahia venye anaumia mguu, si ndio? Tunaona nyinyi
Kama alikuwa anaumia mbona
Tunafurahia aje?
wote mnajua sasa.
Tunafurahia aje?
akaenda kazi? Alikuwa anaumia mguu na anaenda kazi.
Si mgonjwa anakaa kwa nyumba? Eh? Si mgonjwa anakaa kwa nyumba?
Si amepona sasa hivi.
Oh.
Oh, alienda alikuwa hosi ama alikuwa kazi?
Si amepona?
Ama alikuwa anajifanya alikuwa mgonjwa time alikuwa huku.
Si amepona, amepata bwana, si aende?
Mom,
Huyu hata hakuwa kazi, hakuna kazi alikuwa.
Akienda akapona.
Si alikuwa anajifanya
Amekuja na nini?
Eh?
labda hataki kufanya kazi yake ya nyumba.
Nini amekuja nayo tuone?
Hey.
nini nimekuja leo na mmekuwa mkikula pesa yangu?
Hey.
Ama mmekuwa mkikula nini?
Sasa umekuja kama amesimama hivyo. Hakuna kitu umekuja nayo tujue umetoka huko Saudi. Nini umekuja nayo?
Unataka kuja na nini kwani?
Kwa nini mlikuwa mnataka niwaletee nini?
Sasa huyu hata huyu ameparala hivi.
Mimi hata sikujui. Huyu ananiongelesha, simjui huyu.
Hata mimi sikujua, sitaki kukujua.
Sasa unataka umjue kama
But next time ukikanyanga hapa
Unafai kunijua kwa sababu hii ni nyumba yangu.
aje.
nyumba ya nani?
Hii ni nyumba
Ikiwa wewe umjui.
Sisi
yangu, ni mimi
Nyumba ya nani?
tunamjua.
nimejenga.
Nikuletea title deed hapa hata hakuna jina yako hapa.
Na uachane na huyu msichana mama.
Unasikia?
Uachane na huyu msichana.
Title deed, title deed, title deed inasoma jina yako.
Huyu tunamjua. Ni bibi ya kijana yangu.
Inasoma jina ya bwanangu.
Na ni mimi nimenunua land.
Lakini hakuna mahali ana. Haya, kama wewe umenunua ingekuwa inaapia jina yako.
Na mbona haisomi kwako?
Pesa zote nimekutumia ndio tununue
So
Shamba inasoma kwako.
shamba.
juu inasoma majina yako unaona hiyo ni kitu umeachieve.
So unanibetray kwa sababu nilikutrust.
Shamba ni yangu bro.
Hmm?
Shamba ni yangu.
Na pesa zenye ulinunua na za huyu.
Na hamtanifuruka kwangu.
Na kukua kazi. For the past 5 years tumekuwa na yeye hajakuwa kazi.
Sasa na uko na mtoto?
Umekuwa naye na umekuwa Saudi.
So ulikuwa unataka kuja na mtoto ndio ufurahie.
So nilikuwa nikuje na mtoto, mtoto nitoe wapi?
Uko na mtoto?
Kwani watoto ubaiwa kwa duka?
Acha nikwambie. Tulikuwa tunaishi na wewe mwanamke. Analala kutoka asubuhi mpaka jioni.
Sikia uongo.
Kuosha vyombo peke yake haoshi.
Oh my God.
Mimi mwanaume nioshe vyombo. Sasa nimepata mwenye anafanya kazi.
So ndio ilikuwa shida yake.
Ningefanya Chai atafute mtu wake na simtaki tena.
Mama mzembe, hata vyombo uoshi. Huko Saudi ulikuwa unaenda kuosha.
Si ndio nashindwa?
Huyu hata hakuwa Saudi.
Alikuwa wapi?
Huyu umepata.
Huyu ni
Story mingi tumemaliza.
Hebu fanya kuingia. Na next time usiwahi kukuja kukanyaga hapa. Hebu mama ingia.
Na unisahau kabisa.
Mama ingia.
na ni laana nitaacha.
Naona hii gate.
Usiwahi kanyanga huku, na hiyo ni laana. Ukikanyanga hiyo mguu yako utajua
Na mimi ukikanyanga hapa ujue huku kuna mwenyewe.
Twende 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 twende.
hujui.
Ujue huku kuna mwenyewe.
Twende.
Mbona anaongea mambo ya mguu? Kwani kuna kitu ni kama mguu?
Huyu ndiye aliniroga.
Hmm?
Huyu ndiye aliniroga. Unakumbuka kenye hata niliambiwa na daktari? Huyu ndiye aliniroga mguu.
Kwani wana behave aje hawa watu?
Ni hata sijui niseme nini.
Juu sasa wanakuvuruga yani wanasema hakuna dometuma nini?
Sijui hata ndaanzia wapi. Nimekuonyesha message.
Hmm?
Everything yenye nimekuwa nikifanyia kazi nimekuwa nikimtumia.
Kwani shida ati ni juu change tu dini?
I know.
Eh, guys, hii leo iko aje ile? We, unasikia tu huyu msichana mwingine ako na ball. Sasa huyu madhe yeye ndiye ametawala hii boma. Unasikia anakuambia ukikanyaga hapo tena kuna kitu atafanya. So inamaanisha kuna mambo mingi amefanya hapa.
Mimi hata sijui nitaanzia wapi sasa.
Pole, pole. We, nani amekuvuruga hivi? Hata umevaa slippers kweli ama uko mguu tu?
Mimi sina viatu. Sasa mimi nitaanzia wapi? Kila kitu nilikuwa nayo niliwatumia.
Hmm?
Sina hata savings. Sina anything.
Ulikuwa unawatumia every time?
Everything. Hata the last salary ni yeye nimetumia.
Ulikuwa unatumia madhe ama mzae wako?
Nilikuwa nagawanisha because sometimes natumia madhe juu madhe atanipigia maybe sina kitu na najua hawezi omba kijana wake.
Mm.
So mi namtumia, alafu the other half natumia my hubby. So
Mm. Huu mke mwingine hujai muona kwa vicinity yako kabisa kabisa.
mi sijai muona, mi simjui.
Na maneiba hakuna mtu unaongeanga naye at least anaweza kukuambia.
Unaona hii hapa hivi hakuna mtu mwenye atakwambia stories za watu. So like ghetto, eh?
Mm. Mm.
Kila mtu atakwambia nimeona bwanako na mtu fulani, but hapa ni gated. So oh my God.
Ni mbaya. We. So guys, sitaki kusema mengi lakini stay tuned tuone venye tutasaidia msichana wetu. It's hurting. People are so cruel. Muona venye wamemvuruga, hata mtu anafika tu saa hii kwa sababu ya mambo kidogo. Wana expect mguu ikuwe inamuuma hadi wa saa hii. But all in all, kila kitu itakuwa sawa, trust me. Venye umefika kwangu, hata wakikudhulumu, ta make sure mambo yako imerudi sawa. Hiyo nayo I assure you. Umeelewa? So guys, hivyo ndo kumeenda. Mmeona msichana wetu ametoka majuu, amefika hapa. Mama mkwe amegeuka, bwana yake ameoa mke mwingine ako na ball. Wametuvuruga, wataki kutuona hata huku. Sasa itabidi msichana maybe tutamtafutia mahali as we follow up, tuone venye tutamsaidia. We didn't expect this, but stay tuned guys, msichoke.